Kitabu cha Yohana 3. Katika kitabu cha Yohana 3 na ule mstari wa 14 kuna maneno ambayo Yesu anatamani kwetu sisi Wakristo ambao tumeshatambua ya kwamba kupitia kwake tunapata uzima wa milele, lakini kupitia kwake tunaoshwa na kusafishwa kupitia damu yake. Soma sasa.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani.
Sikiliza, Yesu anasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka kule jangwani. Subiri kwanza, mtu wa Mungu. Ukisoma utagundua ya kwamba baada ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani, ilifikia hatua wakamkosea Mungu, na baada ya kumkosea Mungu kuna nyoka ambazo zilikuwa zinawauma, na zinapowauma walikuwa wanakufa. Lakini Mungu akamwambia Musa ya kwamba anyanyue yule nyoka muweke juu ya mti, alafu kila aliyeumwa na yule nyoka amtazame. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale waliokuwa wakimtazama yule nyoka wa shaba ambaye Musa alipewa maelekezo amuinue, waliweza kupona, lakini wale waliokataa, matokeo yake walikufa watu wengi. Sasa leo na sisi Wakristo pia tunasimama badala ya Musa. Tunapaswa tumuinue Yesu juu kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba, na wale wote watakaomtazama kwa kumwamini waweze kupata uzima wa milele.
Ndio hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Anasema vivyo hivyo na mwana wa Adamu anabudi kufanyaje?
Kuinuliwa.
Anabudi kuinuliwa. Kwa hiyo hilo ni jukumu langu mimi, ni jukumu lako wewe, umuinue Yesu Kristo mwana wa Mungu juu, ili kila amtazamaye aweze kupata uzima wa milele.